Karibu Tuzo Online.
Naam, karibu sana, ni katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hapa ni kikosi cha mnyama Simba wakiwa na safari ya kuelekea kule mkoani Dodoma, jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, ambako huko wanaenda kucheza mchezo wao mwingine wa ligi kuu wakicheza dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao watacheza siku ya Jumapili. Na kikosi cha Simba kikiwa kinaelekea mkoani Dodoma, jijini Dodoma, ambako huko wanaenda kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji baada ya kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya Mbeya City. Sasa wana nafasi nyingine ya kwenda kujiuliza na kuonesha kandanda kwa mashabiki ambao walikuwa na hamu sana na kikosi chao baada ya kutoka kule Dubai, lakini kile ambacho kilionekana kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Mbeya City, wengi walionekana kutofurahishwa na kiwango ambacho Simba walikionesha. Je, kwenye mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji mambo yatakuwaje kwa hivi sasa? Mnyama ndo yupo hapa na hapa wachezaji wakiwa wanafuata taratibu za airport kwa ajili ya kwenda kuingia ndani. Lazima wafuate taratibu zile kwa sababu na wao ni wachezaji na wasafiri kama wasafiri wengine ambavyo wanasafiri. Ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukumbuke Simba wanaenda kucheza na Dodoma Jiji wakiwa nyuma kwa pointi 6 kwa vinara Yanga ambao wanaendelea kujikita kileleni. Wao watakuwa na mchezo tarehe 23 dhidi ya Ruvu Shooting, lakini Simba yeye ana mchezo tarehe 22. Na mnyama pia akatoka kutambulisha kocha mwingine msaidizi katika kikosi hicho, raia wa Tunisia ambaye ameongeza nguvu. Ni pendekezo la kocha Robertinho, kocha mkuu wa kikosi hicho, akiwa anatamani kuona benchi lake la ufundi linazidi kuwa kubwa zaidi tofauti na wale ambao wamewakuta. Utakumbuka Simba walikuwa na Selemani Matola, lakini pia akawepo Juma Mgunda, na sasa wamemwongeza kocha mwingine raia wa Tunisia. Yote ni katika kuhakikisha wanafanya vizuri na wanakuwa na mwendelezo wa kiwango bora. Kocha Simba anasema lengo lake ni kuhakikisha timu inacheza kwanza mchezo wa kuvutia, mchezo mzuri, lakini pili wahakikishe wanapata matokeo. Kwa hiyo wanapocheza mchezo mzuri lazima pia wahakikishe matokeo yanakuwa mazuri. Mashabiki wengi hawakufurahishwa sana na kiwango ambacho Simba alikionyesha kwenye mchezo wake wa mwisho dhidi ya Mbeya City. Licha ya kuwa alipata matokeo ya ushindi, lakini bado mashabiki hawakuridhika, na hasa tukio la kutolewa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambaye mashabiki wengi wanamkubali na wanaamini klabu ya Simba basi roho yao ile ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi, lakini wapo wale ambao wanaamini kwamba hata Clatous Chota Chama anapotolewa kama hajaonesha kiwango kizuri, basi ni halali tu, kwa sababu kinachotakiwa zaidi ni timu kuhakikisha inapata matokeo mazuri na sio mchezaji hayupo kwenye kiwango bora anaendelea kuwepo kwenye kikosi. Na watu wanasema kocha aachwe kwa sababu yeye anajua na anafanya maamuzi kujua nani ananifaa kwa muda gani. Kwa hiyo anapomtoa mchezaji ni kwamba ameona mapungufu ya kiufundi, anafanya mabadiliko ili kumweka yule ambaye kwake ana faida zaidi. Kwa hata kama Chama, Simba ni kubwa kuliko huyo Clatous Chota Chama. Kama hatakuwa kwenye kiwango bora, basi naye atatolewa tu ili kupisha wale ambao watafanya vizuri zaidi. Na kwenye mchezo ule kocha hakuangushwa kwa sababu aliingia Pape Ousmane Sakho ambaye alikuwa kwenye kiwango bora sana, lakini upande wa Kibu Maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na kiwango chake, na hasa baada ya kuingia kwenye mchezo ule na kukosa baadhi ya nafasi. Kibu amekuwa hayupo kwenye kiwango bora sana, na wengi wamekuwa wakizungumza juu yake na wengine wakiwa wamemtania, baadhi ya mashabiki wakiwa wanaongea na kumfananisha na wachezaji waliowahi kupita katika klabu ya Yanga kama Yikpe ambaye alikuwa ni mchezaji anayekosa nafasi za wazi sana. Kwa hiyo Kibu naye wakawa wanamweka kwenye eneo hilo, lakini kocha Robertinho anasema kutokana na kile ambacho anakiamini Simba ina future nzuri, yani huko mbeleni Simba itakuwa timu bora sana, kwa sababu anataka kuitengeneza iwe timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana. Bado baadhi ya wachezaji lakini pia kocha mkuu wa kikosi cha Simba wanaendelea na taratibu hapa. Wengine wamekwisha ingia ndani, lakini wao wanamalizia hapa. Ukimaliza hapa ndio unapata nafasi ya kwenda kuingia ndani, na hapa unapohudumiwa unahudumiwa kama abiria wengine. Kwa hiyo wanapewa kipaumbele, lakini kwa kuhakikisha wanapata taratibu zote za kusafiri ili waweze kuelekea mkoani Dodoma. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji sio mechi rahisi kwa mnyama Simba, hasa ukizingatia kiwango ambacho alikionyesha juzi, lakini kocha anasema ni kutokana pengine na uchovu, walisafiri wanafika jana, kesho yake wakapata nafasi ya kucheza mechi dhidi ya Mbeya City, na kwa hivi sasa pengine hilo ndio ambalo linawafanya waweze kuondoka mapema zaidi kuelekea kule Dodoma, kwa sababu mechi ni siku ya Jumapili na leo ni Ijumaa. Wanataka kazoee mazingira ya kule Dodoma wakiwa wamepata siku moja ya kupumzika na kufanya mazoezi katika uwanja wa Jamhuri ambao kwa kipindi kirefu ulikuwa umefungiwa. Baada ya kufunguliwa, Dodoma anapata nafasi ya kucheza mechi zake akiwa katika uwanja wa nyumbani. Wakati kikosi cha Simba pia hapa kinaelekea huko, kinaambatana na baadhi ya abiria wengine hao unaweza ukasema ni nani, ni abiria ambao wao wana safari zao zingine, lakini kikosi cha Simba chenyewe kinaelekea huko Dodoma. Mambo yatakuwaje? Unaweza ukatuandikia pia utabiri wako wa matokeo kule Dodoma. Mnyama atakuwa na nafasi ya kufanya vizuri ama mambo yatakuwa tofauti? Tuandikie hapo chini, na kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe. Hii ni Tuzo Online, tupo kwa ajili ya kukupa update zote. Simba itaendelea kuwakosa Enoki Nonga Baka Varane, lakini pia Moses Phiri Jenerali ambaye hawa wote ni kutokana na majeruhi, lakini pia hata Peter Banda bado. Wachezaji wapya pengine ndo nafasi ya wao kwenda kuanza kazi kule Dodoma ikiwa ni mara yao ya kwanza. Utakumbuka kuna maigizo ya kina Baleke lakini pia Ismail Sawadogo ambao wameingia kwa hivi sasa kwenye kikosi hicho cha Simba, na hapa wanapewa maelekezo kwa ajili ya kuingia ndani.